Hakika serikali inatambua na kuthamini sana juhudi na mchango wa vyama vya wafanyakazi kama kilivyo chama cha walimu ZATU katika kuimarisha utumishi wa umma na uimarishaji wa maslahi ya wafanyakazi pamoja na kuhimiza uwajibikaji. Kwa misingi hiyo, chama hiki cha walimu ni wadau muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu, hususan katika sekta ya elimu. Tunakushukuruni na tunakupongezeni sana.
Kama wizara kupitia Taasisi ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ukamilishaji wa mitaala hii ambayo ilianza tangu 2019 na matayarisho yake yamekamilika 2022. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya kutoa mafunzo kwa walimu ambao watatumia mitaala hii. Jitihada hii inachukuliwa na serikali na wahisani mbalimbali kubadilisha mitaala. Mwisho wa siku, end user wa mitaala hii ni mwalimu na mwanafunzi. ZATU tusimamie matumizi ya mitaala hii mipya na tuone mabadiliko.
Pili, Mheshimiwa, nikushukuru. Mimi sisemi, maanake nikisema kwamba ni nyongeza itakuwa naidogosha. Mimi niseme kwamba mafuriko ambayo yametokea kwenye mishahara yetu. Ili Mheshimiwa, tunakushukuru.
Baba tunakupongeza, mishahara kuongeza baba, walimu tunapendeza, wastahili pongezi, tunakupenda kikweli, hatuvifanyi vituko, pendo lako ni asali, watulisha kwa